Niko poa na nasema asante Mungu kwa sababu yani kinachotenganisha kati ya sisi na watu wengine, nenda hospitalini, magerezani, nenda utasikia unaambiwa bwana jana alikuwepo alafu leo anaumwa au ashaondoka duniani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu niko vizuri na nazidi kumwomba Mungu aendelee kunipa afya.
Na bwana Lugano Israel, moja kwa moja leo nimekufuata. Jana kuna mchezo wa klabu namba 5 kwa ubora Afrika, Simba ikicheza dhidi ya Mtibwa. Mchezo unaweza uliona vizuri
Ya kiukweli kabisa ulikuwa ni mchezo mzuri. Kwanza kabla ya mchezo wenyewe kulikuwa na matarajio ya watu ambao walikuwepo kwenye mchezo huo.
licha ya mchezo wenyewe.
Kumbuka Mtibwa Sugar ndo timu ambayo ilitoka championship ikapanda. Kwa hiyo kulikuwa na matarajio watu wa kuona watu waliotoka championship wameingia ligi kuu. Michezo mingine imepita huko wamecheza ndio, lakini unapocheza na Simba, unacheza na Yanga, unacheza na Azam, ndio unaangalia au wamekujaje na ubora ukoje. Kwa kuwa na matarajio before. Lakini pia kulikuwa na matarajio kwa Simba ambayo ilikuwa na kocha mpya, ambayo ina kocha mpya kwenye ligi. Kocha alisimama kwenye mashindano ya Mapinduzi, hakufanya vizuri na mwisho wa siku akatolewa.
Mapinduzi.
Watu wakajua pengine rizimu nzuri itaenda kuanza katika uwanja ambao Simba atakuwa wenyeji wa Meja Isamuhyo pale Mbweni, Jenerali Meja Isamuhyo pale Mbweni. Kwa hiyo mwanzoni kulikuwa na picha tofauti ambazo kila mmoja alikuwa na mategemeo yake juu ya ule mchezo. Mchezo kila mmoja alijua Simba ataenda kushinda goli ngapi sijui, lakini sio kutoka sare na Mtibwa Sugar, na sio kufungwa na Mtibwa Sugar. Kwa watu wengi walikuwa wanategemea hilo. Unajua mpira wa miguu ni mchezo wenye surprise ndani yake. Yaani unapoingia uwanjani kuna mchezaji ambaye siku zote huwa mara nyingi anakuwa anafunga. Wengi wanakuwa na matarajio kwamba leo jamaa atafunga, sasa atafunga goli gani? Unaweza ukashangaa yule anakapata ukame asifunge. Akaja kufunga mtu mwingine kabisa ambaye hukumtegemea, labda beki. Umeelewa? Kuna sehemu nyingine kuna maamuzi mengine aliamua golikipa. Umeelewa? Yaani ni matukio kwa mpira wa miguu, ni mchezo wa surprise. Mchezo ulivyoanza kama ninavyosema, kila mmoja alitegemea kwamba Simba anaenda kuibuka na ushindi. Mtibwa sio timu ambayo yani kuna mtu alitegemea kwamba ataenda kuifunga Simba, ingawaje mpira ni mchezo wa heshima. Kwa hiyo matarajio ya hata ya uongozi wa Simba, tunaenda kuanza ligi katika mzunguko huu mwingine, unaweza tukaanza vizuri mara baada ya mapumziko ya AFCON. Lakini bahati mbaya kwa Simba wameanza vibaya. Mimi kauli yangu najua kwamba Simba sasa hivi wako ICU.
Simba.
Yaani ukizungumzia Simba katika mazingira aliyokuwa nayo, ukiyafananisha na mazingira halisi, ni Simba kuwa ICU. Unajua mtu kuwa ICU ni nini? Yaani ni pale ambapo madaktari wanatakiwa wafanye uangalizi wa kina kweli kweli. Yaani kuna mstari kati ya kifo na uzima. Yaani kuna kamstari.
Hiyo Simba yupo katika mstari wa kifo na uzima.
Yaani sehemu alipo Simba ni sehemu sio salama. Yaani ni sehemu unaposema ICU ni sehemu ambapo mtu kwanza anaanza kukata tamaa. Si umeelewa? Unaweza ukaumwa kidole ukajiuliza tu nitapona lini, si ndio? Lakini kuna sehemu unaumwa, yani unajua hivi kuna kupona kweli? Yaani maana yake ni kiwango cha kukata tamaa. Kiwango cha ICU ambacho nakizungumzia Simba wako nacho ni kiwango ambacho hujui kama anapona mtu leo au kesho. Yaani kitu ambacho kinatakiwa kuongeza sana ni maombi. Na maombi yenyewe unamwombea daktari, unamwombea mgonjwa, si ndio? Unaombea na magonjwa mengine yasiibuke. Manake ukiwa ICU unatibu mkono, utasikia bwana, unajua huyu mtu amekaa muda mrefu anafatiki. Sijui anaumwa kitu gani kingine. Yani kuna vitu vingine vinazaliwa ukiwa humo ndani ya ugonjwa. Yani ndani ya ICU kuna vitu vingine vinazaliwa ambavyo mara ya kwanza vilikuwa havipo.
Tumeona Simba wamefanya usajili wa mchezaji mpya. Unahisi ndio itakuwa solution kwa Simba Sports Club?
Simba hii ambayo ilikuwa inacheza na Mtibwa ni Simba ambayo hata kama umeongeza mchezaji mwingine, Libasse Gueye ambaye ameongezwa ndani ya Simba akatambulishwa, bado haiwezi kuwa tiba ya Simba. Unajua Simba anavyosema iko ICU, ni kitu kimoja sawa. Simba hawaonyeshi, yani wachezaji wenyewe hawaonyeshi kama wanataka nini.
Wachezaji wenyewe.
Yani wachezaji wenyewe hawaonyeshi wanataka nini, na kocha mwenyewe haonyeshi na kitu gani.
Kama mtakuwa mnakumbuka, na jua kupitia Sport Point, Like Media na media tofauti pia niliongea wakati wa mchezo wa Simba wakicheza Mapinduzi Cup. Sawa? Nilimzungumzia kocha, nikasema kocha ni tatizo lingine la Simba. Tatizo lingine, unajua ukimwangalia kocha anachokitafuta, alichokuwa anakitafuta Mapinduzi ni tofauti na kile ambacho kilitakiwa kitafutwe kweli kwa kocha. Kocha ni mgeni, haijui timu, anahitaji kuona timu inaungana katika kipindi hiki. Yale mashindano ya Mapinduzi ndo kwanza alianza kocha kwanza kutengeneza ufa kwa upande wa Simba. Yale ndio yalikuwa mashindano ya kuiandaa timu. Sawa, unapoteza Mapinduzi, unaandaa kwenye ligi kuu. Yeye akaenda kuwachukua under 20 ndo ameanzisha huyu, yani inaonekana kama alifanya kama bonanza sijui la kujifurahisha. Yani ni kama kocha ambaye yupo muda mrefu anafanya ila mradi tu liende.
Anafanya tu testing.
Umeelewa? Mimi nilizungumza, kuna baadhi ya watu walinielewa wakasema bwana, pointi uliyoiongea ni pointi ambayo watu wengi wataikwepa, lakini ule ndo uhalisia wenyewe. Umeelewa? Uhalisia ukoje? Zile mechi za Mapinduzi, kocha kama angekuwa ameamua kuiandaa timu, sawa, pale ndo angekuwa anaitengeneza first 11 ambayo umeona jana ikicheza na Mtibwa Sugar. Pale ndo ilitakiwa wachezaji wamecheza game ya kwanza, makosa yametokea, unarekebisha. Jamani, hamjitumi. La pili, bwana ongezeni mudi. La tatu, huyu ana mapungufu, aingie mtu mwingine. Unapokutana na Mtibwa, Mtibwa angekuja kula goli nyingi. Lakini kilichofanyika, kocha amemtoa huyu, mpaka dakika hii ameshindwa kupata muunganiko wa wachezaji.
Ama viongozi
Ukiangalia hata mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, kuna mapungufu ya wachezaji ambayo ni kutokana na yani kocha kuto kuwatengeneza kuwa katika muunganiko. Nilizungumza kipindi cha nyuma, wachezaji wametoka kula ubwabwa, mapilau, starehe za sikukuu na vitu kama hivyo, si ndio?
ndio.
Alafu wewe unakuja yani unachezesha bila kuwa na mpango wa michezo mingine. Nilizungumzia mpaka michezo ya kimataifa kwamba Simba anaenda kwenye michezo ya kimataifa, itakiwa timu hii ambayo unaitengeneza sasa hivi iwe inaakisi michezo inayofuata ya ligi na kimataifa. Wachezeshe first 11 yako, kwa sababu mwalimu, yani kocha unapokuja kufanya kitu kipya, umeelewa? Maana yake unajifikia kwenye mtego. Anza na ile first 11 ambayo uliikuta, anza kuingiza ingizo moja baada ya nyingine, umeelewa? Alichokuwa anakifanya Mapinduzi ndio kinamgharimu kwenye nini? Kwenye ligi. Kwa sababu angeanza kule tayari wachezaji wangeanza kujua falsafa yake, spidi anayotaka, mapambano yote angekuwa ameshayajua. Sasa anaanza kuitengenezea timu kwenye ligi. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo mwalimu ndiye pia tatizo la kwanza. Anaanzeje kwenye timu? Na bahati mbaya kaanza na mikosi. Kaanza na mikosi kwenye Mapinduzi, hajachukua ubingwa. Alafu kaanza kwenye mikosi kwenye ligi kuu, hajashinda mechi, katoka sare. Ana muda mchache sana mwalimu kukaa. Steven Barker ana muda mchache sana.
Ana muda mchache. Umuone Pasaka akifika.
Ana muda mchache sana wa kukaa Simba.
Kwa Simba hii ulivyoiona, wana mchezo wa kimataifa. Unaiona kwa mara ya kwanza Simba takriban misimu 7 itashindwa kwenda hatua ya robo finali?
Yaani kwa mazingira ambayo unayaona Simba. Kwanza angalia yani kimataifa ukiangalia Simba inaenda kucheza na Esperance de Tunis. Sawa? Iangalie quality ya Esperance de Tunis. Alafu angalia na kikosi cha Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar, mchezaji ambaye mimi namfahamu, ambaye jina lake pale ukilitaja linatajika, unalifahamu kwamba huyu namfahamu. Andrew
Jina yenyewe
Shintimba, Andrew Shintimba.
ndio mtu maarufu.
Yani ndio mchezaji ambaye alikuwa yuko championship.
Star.
Kwanza alikuwa EF, ameenda timu kadha wa kadha. Yani
Title kidogo.
ndio mtu ambaye anafahamika kama ni mchezaji mkubwa. Lakini naye akaja kutoka kwenye ule mchezo. Hebu angalia kikosi cha timu ya Mtibwa Sugar. Hebu nende iangalie de Tunis, iangalie ubora wa wachezaji na jinsi ambavyo quality yao ilivyo na mentality ya timu yenyewe. Umeelewa? Wale wamekuwa mabingwa wale, umenielewa?
Ndio.
Unaenda kukutana na Simba ambao Simba wameenda kuonyeshwa, kufundishwa mpira na Mtibwa Sugar. Wale wanaenda kuwafanya nini? Na ni siku chache kutoka sasa.
Tarehe ngapi? Tarehe 23.
Tarehe 23.
Manake safari sasa hivi Simba itabidi uanze safari ya kwenda kule na wachezaji hawa hawa bila kupata mchezo mwingine wowote ambao unawatengenezea confidence kuelekea kwenye ule mchezaji. Nini ambacho kitatokea? Nini kitabadilika kwa wachezaji hawa? Hamna kitu kitabadilika.
Malalamiko ya mashabiki wengi na wanachama wamekuwa wakisema kwamba baadhi walikuwa wakimrushia mzigo Suleiman Matola, baadhi walikuwa wakienda na mwenyekiti Murtaza Mangungu. Wewe unaona Simba kitu gani kinachoifelisha Simba? Ni ndani ya uwanja ama nje ya uwanja viongozi wameshindwa kufanya majukumu yao?
Kumbuka nimesema Simba wako ICU. Si umeelewa? Unajua ukiwa ICU manake pale kuna magonjwa mengi. ICU manake kuna uangalizi wa kidaktari wa kina kabisa. Wale ambao watamuona Mangungu ndo tatizo, wataangalia kwenye upande wa Mangungu, wanaweza kaa kwa sahihi.
Wapo sahihi. Wapo sahihi.
Watakavyoona wachezaji ni tatizo, wataangalia huko. Watavyoangalia kocha ni sahihi, wataangalia huko. Yaani Simba ninavyozungumza Simba wako kwenye ICU, nazungumzia tatizo la Simba ni kubwa kuzidi tatizo lenyewe ambalo mtu anaweza kalizungumzia.
Matola wanasema yupo pale muda mrefu.
Yaani mpaka kwa wachezaji ukiangalia jinsi anavyocheza, ushasikia neno linaitwa nyoronyoro.
Nyoro nyoro, laini laini.
Nyoronyoro. Yaani hawaeleweki kama ni timu kubwa. Jinsi ambavyo hata Simba wanavyosajili, huoni kama wanaleta ushindani mkubwa ambao tunaofahamu na kuutegemea. Umeelewa? Kwa kuna shida ndani ya Simba ambayo ni zaidi ya Mangungu. Watu wanamzungumzia Mangungu tu, ni zaidi ya Mangungu. Mangungu inawezekana sio tatizo au ikawa tatizo, lakini kuna tatizo kubwa zaidi ya Mangungu. Inawezekana ni bodi ya wakurugenzi ni tatizo.
Mama tajiri
Au yani sasa hivi hatuzungumzii sana tajiri, tunazungumzia bodi ya wakurugenzi ambayo ndio inatakiwa kuwa na maamuzi. Katiba iliyopita juzi ilishamtoa tajiri kuwa na maamuzi ya moja kwa moja. Tunazungumzia bodi ya wakurugenzi ya Simba.
na Kimagoli.
Inawezekana ikawa na tatizo ambapo ndani yako kuna Mangungu, kuna Magori, kuna nani wapo humo ndani. Ukija upande wa wachezaji, kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji kuna shida, inawezekana hawaambiani tunatakiwa kwenda kufanya kitu gani. Wao wamekata tamaa. Kama umeyasikia maneno ambayo ayazungumza Ahmed Ally, utajua kabisa ni mtu ambaye kakata tamaa. Ahmed Ally huenda alikuwa anatamani sana, yani akiwa afisa habari wa Simba, Simba ipate hata ubingwa, lakini hata ubingwa ambao mtu mwingine wa kawaida anaweza kaupata, Simba inaweza kaukosa kutokana na hali ilivyokuwa ndani.
Simba yupo.
Yaani kama ubingwa ambao ambao ni mwepesi kama wa Mapinduzi unaukosa, ubingwa wa ligi kuu ambao una safari ndefu utaupataje? Kwa hali ambayo unaiona sasa Simba sasa hivi, kwanza ukianzia kwenye ligi, kwanza kwenye ligi Simba kubeba ubingwa ni hadithi nyingine, wasahau kwa mazingira nayo yaona sasa hivi,
Wasahau. Lugano unasema Simba kubeba ubingwa wasahau.
kwa mazingira ambayo ya Simba wako nayo sasa hivi wasahau, yani wasahau, wasahau tena, kwa sababu working spirit ya wachezaji iko down sana.
Wasahau. Ubingwa.
Uwezo wa kocha kutafsiri mchezo pia sioni kama uko sawa sawa. Yani kuiandaa timu sioni kama uko sawa sawa. Alafu sioni kama kuna kitu kinabadilika hata kwenye usajili wa Simba. Umeelewa? Yani ameingia
Basi.
Libesa kaingia.
Yes.
Lakini anawezekana ni mchezaji mzuri, anakutana na wachezaji wa aina gani? Simba wakavunje benki.
Kuna kibao.
Na sasa wanaenda kukutana na Esperance de Tunis. Mashabiki wa Simba wajiandae kisaikolojia, kwa sababu mpaka dakika hii kila mchezaji alivyo sasa hivi anajilaumu mwenyewe. Anajilaumu, alafu working spirit yake mwenyewe iko chini. Ni mchezo gani utaipandisha working spirit yake? Je, utakuwa ni mchezo dhidi ya Esperance de Tunis? Kuna shida ndani ya Simba. Hiyo shida ni ya ugonjwa wa mtu ambaye yuko ICU. Inatakiwa uangalizi wa umakini sana kuanzia uongozi. Yaani wakae, inawezekana wanalaumu sehemu au tatizo likawa wenyewe. Kama ambavyo unaweza ukagundua kwamba kama ushawahi kusikia kuna daktari ambaye alishawahi baada ya mtu kumtibu mguu akamtibu kichwa, akapiga sindano ya kichwa. Si unaelewa?
Ndio.
Ndio hicho hicho Simba. Huenda vitu ambavyo wanavitibu Simba wanatibu tofauti na tatizo la Simba halisi lilivyo. Ndio maana nasema Simba iko ICU, inatakiwa uangalizi na utafiti ufanyike wa kina, wajue tatizo la Simba liko sehemu gani, watibu kitu gani. La sivyo hali ni mbaya ndani ya Simba.
Kuna mchezaji kama Steve Desse Mukwala inasemekana kashauzwa. Je, Simba unafikiri walichokifanya ni kitu sahihi?
Kitu Simba ambacho amekifanya kwa Dese Mukwala kwangu ni kitu sahihi kabisa na wanahitaji kupongezwa. Dese Mukwala toka dirisha kubwa itakiwa auzwe.
Dese Mukwala?
Dese Mukwala itakiwa auzwe toka muda mrefu. Simba waka hawakumuuza wakitegemea jambo jipya kutoka kwa Dese Mukwala. Umeelewa? Sasa hivi wameamua kumuuza kwa sababu ameonekana hana jipya, anatakiwa mtu mwingine aje. Bwana, ngoja niongee na Tobias Kifaru. Tobias Kifaru.
Habari ya asubuhi.
Safi, habari ya muda huu?
Salama.
Uko maeneo gani sasa?
Mimi niko Dar es Salaam.
Ya, unaongea na Lugano Israel hapa. Tuliongea kuja hapa mjini FM.
Nakuja.
Ah, ndo nakuja eh?
Ndio.
Niko hapa mimi nakusubiri.
Mjini FM eh?
Mjini FM.
Sawa. Nakuja.
Ukiandika tu Mjini FM unakufikisha hapa.
Sawa.
Haya. Bwana Kifaru anakuja hapa.
Tobias Kifaru. Jenga la
Kifaru. Kwa hiyo ukiangalia tatizo la Simba linatakiwa kwenda kutafanyia utafiti mkubwa. Yaani Simba wakikaa kuwalaumu wachezaji inawezekana akafanya makosa. Kumbe kosa liko kwa nini? Kwa uongozi. Uongozi wa Simba ukajitathmini kwanza wao kabla ajenda kwa wachezaji. Huenda tukazungumza mengi, kumbe wachezaji wapewi posho, hatujui.
wachezaji wa Simba.
Inawezekana labda mikataba ya wachezaji haitimizi inavyopaswa, kila mchezaji ananungunika kivyake.
Mchezaji gani unahisi kama wewe ukiambiwa ukate kikosi utawabakiza?
Wachezaji wengi wanatakiwa waondoke Simba sasa hivi, wale wa kimataifa.
Wapi wa kuwatoa?
Kwanza mchezaji ambaye anatakiwa kuondoka sasa hivi Simba, kama Dese Mukwala kashaondoka, anastahili kabisa kuondoka, wakamlete mchezaji mwingine.
Nani mwingine astahili kuondoka?
Mwingine anastahili kuondoka, anastahili kuondoka Neo Maema.
Namba 1.
Neo Maema
Namba 2.
ni mchezaji wa kawaida ambaye amekuja kama mchezaji wa kimataifa, ambaye wachezaji wa ndani wanamzidi uwezo.
Neo Maema.
Neo Maema anatakiwa aondoke. Yaani working spirit yake haionyeshi kama ni mchezaji professional ambaye anatakiwa kuchezea timu kama Simba. Lakini mtu mwingine anatakiwa kuondoka, mtu kama Mkwala.
Mchezaji
Nani Steve Joshua Mutale.
Joshua Mutale.
Joshua Mutale amejibusi, amefika sehemu, ule ndo uwezo wake sasa wa mwisho.
Messi.
Umeelewa? Uwezo wa Joshua Mutale pale umefikia mwisho na amejitahidi, amejiboost. Sio kama tulivyokuwa tunamlaumu kipindi cha nyuma, uwezo wake ulikuwa mdogo. Amejiboost, amefika sehemu, lakini amefika kwenye kiwango ambacho Chasambi anaweza kukupa kiwango kile.
Bwana.
Hakuna tofauti na Chasambi. Kwa mchezaji ambaye anatoka nje,
Mutale na Chasambi. Eka vizuri kauli yako. Mutale na Chasambi, Joshua Mutale na Chasambi
Joshua Mutale, ni level ambazo zinafanana, hawana tofauti.
hawana tofauti. Hamna Joshua alichomzidi Mutale, alichomzidi Chasambi.
Yaani hawana tofauti. Yaani huwezi kusema eti huyu mchezaji katoka nje kaja huku kuongeza kitu kama professional. Chasambi yupo atakupa quality ile
Twende mchezaji mwingine hapo.
anaotoa Mutale. Wachezaji wengine Bajaber. Bajaber ni mchezaji ambaye alifanya vizuri Kenya, lakini hawezekani kuwa mchezaji ambaye pancha zipo mara nyingi.
Star boy.
Kwenye mchezo huu wa Mtibwa Sugar ametoka uwanjani akiwa majeruhi. Kweli sio kweli?
Kweli.
Ametoka ndipo akaingia Kibu Denis mkandaji, si ndio? Yule ni mchezaji wa kimataifa she. Anatakiwa aje mtu kweli kweli chuma. Umemwona Nabi Kamara? Yule ukimwona akishuka mpira tu, yaani ujiulize mara mbili, ni mtu wa maana. Apewe muda, atafanya mambo makubwa. Ni mchezaji ambaye anakupa working spirit na ubora wako unaonekana. Unaona huyu kweli huyu kaja kutuongezea kitu. Ukimtafuta Nabi Kamara sasa hivi ambaye yuko ligi kuu Tanzania bara, mtafute pale, unamtafuta unamkosa. Umeelewa? Mchezaji wa ndani wa Tanzania. Kwa hiyo unapomleta mchezaji wa nje lazima aje na quality ambayo ndani huwezi kuipata.
Mimi nataka nikatie wachezaji, twende mwingine.
Shakata tayari.
Wametosha?
Nadhani kwa kuanzia hapo
Kibu namwacha. Kibu namwacha.
Kibu ni mchezaji mzuri na ni mchezaji wa ndani. Ukitafuta wachezaji wa ndani wenye ubora wa Kibu Dennis,
Spare JR.
Diarra,
Spare JR. Abdulrazak Hamza.
Hamza ni majeraha. Simba anaweza kaamua ni mchezaji pia wa ndani na amecheza vizuri kwa wakati wake kabla hajapata majeraha. Majeraha anaweza kumpata mtu yote. Kwa sababu uko majeruhi sijui atarudi lini, lakini Simba anaweza kaamua kumtafuta mtu mwingine ambaye anaweza kukaa badala yake mpaka anakuja kupata ufiti. Lakini Abdulrazak Hamza ni mchezaji mzuri.
Jincha Zaua.
Jincha Zaua kashaondoka tayari. Kwa yani kwa taarifa ambazo niko nazo kuondoka kwake Tuheshimu kwamba alikuwa top scorer, alifanya kitu ambacho wachezaji wengi wa kimataifa wameshindwa kukifanya.
Mangungu aliulizwa juzi akasema nani aliyemuuza? Mwenyekiti akasema mchezaji hajauzwa.
Hajauzwa eh? Basi kama hajauzwa naye anatakiwa akatwe, atafutwe. Unajua, ngoja nikwambie, Simba ni timu kubwa sana ambayo inahitajika kuwa na wachezaji ambao wanakuwa na njaa. Hivi unaelewa? Unajua kuna sehemu watu wanabebeshwa lawama ambao sio zao. Mfano Jonathan Sowah ni mchezaji mzuri sana. Mchezo wa jana hajacheza kwa sababu ana kadi, anatumikia adhabu. Ana mchezo mitano, huo mchezo minne mbele bado anatakiwa asicheze. Ya nini? Ya ligi. Lakini unaweza kuniambia kwamba na nini mchezaji mbaya Suleiman Mwalimu apati huduma ya wachezaji ambao wanampa mipira mizuri ya kufika katika maeneo. Lakini Mwalimu, ndio maana nasema tatizo la Simba ukubwa wake ni kubwa zaidi kwa sababu Steven Barker itakiwa amtumie, aangalie wachezaji kwanza ambao wanaweza kutumika kusaidia kutengeneza nafasi kwenye eneo la ushambuliaji. Ulimwacha, yani wakati anatoka Selemani Mwalimu alikuwa nje Morris Abraham ambaye mara nyingi ndio mchezaji ambaye anakupa working spirit ya kutosha. Umeona mara baada ya kuingia Morris Abraham, ulimuona aliongea, kuna kitu kinaitwa tempo ya mchezo. Tempo iliongezeka tofauti na alivyokuwa yupo Neo Maema. Huyo mchezaji wa ndani ambaye halipii vibali ana ubora kuliko mchezaji ambaye analipiwa vibali zaidi ya milioni 15 hivi. Gharama za kumlipia vibali mchezaji, timu inapasuka, alafu anacheza yani kama anatembea uwanjani. Simba inatakiwa ifanye zaidi ya timu hizi za kawaida. Yani Simba inatakiwa iwe na ukatili ambao kila mtu akiona asema hii ndio Simba. Si umeelewa? Si unaona Yanga wanavyocheza? Yaani Yanga panapovuja ni rahisi sana kupaona. Simba yani ni nyumba nzima inavuja. Uone tofauti? Yaani Yanga mtu ambaye hajacheza vizuri utasema fulani hajaperform vizuri. Lakini Simba anasema timu yote mimi sijaielewa. Unakuja kumuelewa mtu kama Morris Abraham ambaye anakuja kipindi cha pili anaongeza tempo, unajua huyu angalau kafanya.
Basi sawa.
Na kidogo na Mpanzu alionyesha uhai na uwezo wake mkubwa, si ndio? Lakini wengine wote hapana. Simba waende wakavunje kibubu, Simba waende wakajitathmini, Simba waone tatizo sio tu la wachezaji, mpaka viongozi na tatizo kubwa ambalo wanatakiwa kulitibu. Simba iko ICU mpaka sasa hivi.
Basi nikushukuru sana.